Tuko na msanii anaitwa Maison. Moja kati ya story kubwa bwana inayo trend katika mitandao ya kijamii ni kuhusu msanii Maison kulalamika kwa Baddest kutotokea kwenye video yake ya wimbo wake mpya wa Nisinywe Bia, ambapo wimbo huo bwana amefanya pamoja na Baddest. So leo tupo naye na ametuchana story nzima kuhusiana na hilo sakata, namna gani ambavyo linaendelea. Huyu hapa Maison.
Changamoto ni nyingi sana, lakini changamoto kubwa ndio hiyo ya mchizi kutokea kwenye video, kwa sababu kila kitu kilikuwepo ndani ya makubaliano na yeye mwenyewe pia ndo aliotoa go ahead tufanye video, kwa sababu mimi singeweza kuja Dar es Salaam ni ndo nimkurupue. Kwa hiyo kwanzia nikiwa Dodoma nilikuwa nawasiliana naye, bana wa nige nakuja tuue chupa fresh fresh, kwa sababu kwanza mwanzo wa audio tulishirikiana vizuri tu tulikuwa, lakini nishangaa kwenye upande wa video ndo hivyo, akasema bana mimi nahitaji kitu fulani fulani, na lazima ningeweza kugharamika kwa sababu video ni ya kwangu na ngoma ni ya kwangu, ilikuwa yeye haimuhusu. Kwa mimi kumhusu yeye ni kwamba bana ulikuwa unahitaji nini G fresh, kaambia bana mimi ukitisha hivi mimi tafanikisha dude fresh. Tukaongea na management wana nini, tukajikusanya tukamsawazishia nige, lakini mwisho wa siku kwenye kideo mpaka tunamaliza hadi ngoma 6 7 8 9 usiku mchizi kutokea, na sababu za msingi hakuziweka, ni ile tu nakuja nakuja, simu ikipigwa nakuja nakuja, unabaki unasikilizia. Kwa hiyo iliniuma sana, unajua da si tuna hustle sana kupambana kutafuta njia, lakini kama nigga alikuwa amekunjua roho tufanye kitu kiende, atakuwa akunjue tu roho yeah. Na upande mwingine huo wa kusema atanishtaki au kusema hiko kitu, hiyo sio kweli, kwa sababu mimi mpaka ngoma inatoka nilimpa taarifa na nilimtumia pia message, wewe mwanangu, mimi nataka kuachia ile dude, kwa sababu lilikaa ndani kipindi tunafanya ngoma ile, alikuwa hajatoa ngoma zake zile za Sagodi, zile ngoma ambazo ziliendaenda kidogo. Kwa hiyo baada ya kutoa ndo mchizi akawa aruka. Kwa hiyo ikabidi mimi nisubirie sasa mpaka ile rotation ya ile ngoma tena ipungue makali sasa. Mchizi asije akaona mbona nigga kama anataka kutembelea upepo wangu au ngoma hivi. Kwa hiyo nilikuwa tena na busara. Zaidi ya miezi 6 unasubiria sijui 7 8.
Kama unanidai ndo nisinywe bia. Kama unanidai ndo nisinywe bia. Kama unanidai ndo nisinywe bia.
Lakini za ndani tumesikia kwamba Baddest bwana ana mpango wa kumshtaki Maison kwa kutoa wimbo huo bila ruhusa kutoka kwenye management yake. Maison huyu hapa pia anazungumzia hiyo issue.
Hapana, kwa sababu si hamna sehemu yote ambayo nimetokea nikamchafua. Interviews zinajieleza, na kama ametizama, hamna sehemu nimemtukana, hamna sehemu nimemvunjia heshima, ila mimi nimezungumza kitu ambacho kiko moyoni. Kama kuna sheria ambayo haimpasi mtu kuzungumza kitu ambacho kiko moyoni, labda sawa tutasimama mahakamani kwamba kusema nige, kwa sababu njia ya sheria kuna njia ya makubaliano kwa njia ya maandishi, kwa mdomo, kukiwa na mashahidi, vitu kama hivyo. Kama sheria unaifuatilia baadhi ya vipengele, lakini kusema namchafua ni kwamba basi na nyie mtakuwa mnaidhinisha kitu cha kusema kwamba bana kumbe machizi wanakosea hivi, alafu wanatakiwa waprotectiwe, walindwe. Sio kweli, kwa sababu anatizamwa na watu wengi sana, na kuna madogo wengine ambao je huko chini ambao wanatamani kufanya kazi hivyo na mchizi au changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni niga tu kama njia tu ajirekebishe. Kama unaamua kumsupport mtu msupport, kama haiwezekani pia issues zinakuwa tu serious, maana kila kitu kiko wazi. Mbona wasanii wakubwa wako wengi tu ambao tunafanya nao kazi wamenyoka bana. Mtu akikwambia bana fanya hiki fanya hiki, njia hiki fresh, umeshindwa wewe fresh, ya vitu vimekaa hivyo tu.
Sasa kwenye line hapa niko na Baddest na najaribu kumpigia simu. Na mimi ndo tabia yangu. Tabia yangu bwana, nimekuwa na tabia fulani hivi ya kuhakiki. Umeona bwana? So najaribu kumpigia Baddest hapa kusikiliza kama atatupilia mbali hii kesi kwa maana ya kuifuta.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Umeona bwana?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Au la, tutafute namna nyingine.
The number you are calling.
Baddest naona kama yuko busy, labda pengine kwa studio ana record na vitu vingine kama hivyo.